Majamaa, I think it's high time lazima tu call out hii kitu na tu address. Yaani Harambee Stars ikilose inakuwa ni timu ya kabila moja. Ati Harambee Stars ikilose ni timu ya kabila fulani, area fulani. Lakini Harambee Stars ikiwin ni timu ya Kenya. Majamaa, hii ufala tuache. Hii ufala tuache, mjamaa.
Hey, kijana, kwani uko na umri ngapi? Unalialia bado hapo kabila. Kenya ni nchi ya kabila. Kama hujui, jua leo. Siku Kenya ukabila itaisha ni siku Kenya watanyoroshana wakuwe marufiji kwa nchi zingine. Hiyo ndio siku kabila itaisha Kenya. Lakini kama bado tuko sahihi, Kenya kila kitu ni ukabila. Biashara ni ukabila, mchezo ni ukabila, politics ni ukabila, pale unaishi ni ukabila, shule pale unasoma ni ukabila. Kenya kila kitu ni ukabila na inaendelea kugrow. So sijui uko na mwaka ngapi unalialia hapa juu ya Harambee akiwin ni wa Kenya, akishindwa ni Wajaluo. Hii ni kitu si ya leo, wala si ya jana, wala si ya juzi. Hii ni kitu mwaka enda mwaka rudi, mwaka enda mwaka rudi. So ni wimbo tumezoea na tunajua hii wimbo natoka wapi. So mimi nataka kuambia kitu hapa. Michezo iko nyingi. Tuko na mchezo ya football. Umeshasema ni Wajaluo hapa Kenya. Good and well. Tumepokea na tunachukua. Kuna mchezo ya volleyball. Wekeni kabila yenu. Kuna mchezo ya rugby. Wekeni kabila zenu. Kuna mchezo ya netball. Wekeni kabila zenu. Kuna mchezo ya basketball. Wekeni kabila zenu. Uko na mchezo ya handball. Wekeni kabila zenu. Kuna mchezo nyingi. Kuna marathon. Kuna 100 meters. Kuna 4x4. Wekeni wa kabila zenyu. Mchezo iko nyingi. Kama pia kuna biashara, kabila gani zinafanya biashara? Wekeni kabila zenyu. Boss, hii kelele tumezoea. Hii kelele unatuambia hapa sasa bro, tumezoea. Kama wewe ni Gen Z hujui kelele, tumezoea. Kenya kitu inaharibia ni vitu viwili tu. Na ni kitu moja tu ndio inaharibia Kenya, ukabila na corruption. Wacha nikwambie. So walie Kenya Harambee Stars ni ya kabila moja. Tunashukuru Mungu hiyo kabila moja wamepata pesa, wamepata nyumba. Nyinyi wengine tafuteni mahali ingine utapata hizo pesa, utapata nini kitu hizo. Simple like that. Mbona unalialia ndugu yangu? Watu wasisikie bila bado unaendelea kulia.
Kama tuna win, tuna win wote as a nation. Kama tuna lose, tuna lose wote as a nini? Si ati wakati timu ime lose ndio mnasema, oh, timu ya kabila fulani. Ah, wacheni mjamaa. Hiyo ni hiyo.
Ni ukweli, si Harambee Stars ni ya Wajaluo. Tukisemekana ni Wajaluo kuna ubaya gani? Rugby pia si ni Wajaluo na Waluhya. Harambee Stars pia ni Wajaluo na Waluhya na Kisii. Kwani kuna ubaya gani bro? Wakikuyu ngapi wako Harambee Stars? Wakamba ngapi wako na Harambee Stars? Masai ngapi wako Harambee Stars ndugu yangu? Turkana wangapi wako Harambee Stars ndugu yangu? Wasomali gani kwa Harambee Stars ndugu yangu? Tuongee tu ukweli. Si Harambee Stars ni Wajaluo na Waluhya na Wakisii. Aturudi kwa rugby pia. Si wa rugby pia ni Wajaluo na Waluhya. Kuna kabila gani kwa rugby? Wameshaona Mijikenda kwa rugby. Wameshaona Waria kwa rugby. Wameshaona Kikuyu kwa rugby. Wameshaona Turkana kwa rugby. Wameona Masai kwa rugby. Wewe bwana, vipi bwana? Tuambieni ukweli. Mbona ukweli inauma?
Hiyo ni ubombo clat mjamaa. Wacheni mjamaa. Bula bulanda. Tucelebrate vijana wetu na timu. Unajua next kesho kesho wengi wenyu mtakuja mkuwa wazazi na watu wenyu watakuja ingia kwa national team. Wewe utafurahia mtu wako akiambiwa wakati umechapwa, huyu mtu wetu toka area fulani, kabila fulani? Wewe utasikiaje? Bulanda. Majamaa, I think it's high time lazima tuko out.
Pole sana ndugu yangu, unaendelea kulia na nimemaliza.